Yes, karibu mpenzi mtazamaji katika chimbo la burudani na habari za wasanii wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Bwana, siku ya leo kuna habari nzito kwelikweli, na hii ni habari ambayo kutoka upande ule wa timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide, nazungumzia pale HQ, nazungumzia pale mitaa ile ya Mbezi Beach. Bwana, kuna habari nzito kwelikweli imetufikia hapa studio, na hii ni habari ambayo ya aibu kwelikweli, na imetoka upande ule wa timu nzima ya Konde Gang, upande ule wa H Baba na kuelekea upande nzima wa timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide na mkurugenzi wao Harmonize ama Rajabu Abdulkadir Tembo siku ile ya jana. Nikukumbushe tu kwamba baada ya Harmonize kurudi katika nchi ya Tanzania kutoka kule nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ya Harmonize Tour, mambo alikuwa ni mengi kwelikweli na mambo alikuwa tafrani katika upande wake wa Harmonize na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika usiku ile ya juzi. Hivyo basi siku ya leo tunawaza kabisa kwamba siku ya jana alionyesha wazi kabisa anahitaji kufanya party, na baada ya kurudi nchini Tanzania basi party alianza kufanya siku ile ya jana katika uwanja ule wa Masaki, nazungumzia pale Maison. Basi kiliwaka kwelikweli katika usiku ile ya jana, usiku ule wa jana mambo alikuwa moto kwelikweli na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, kama hujapata kuona show ile ambayo alifanya party ama show ile ama party ambayo alifanya msanii yule Harmonize na timu yake nzima katika ukumbi ule wa Maison ama klabu ile ya Maison jijini Dar es Salaam Masaki pale, basi hakikisha nitakuwekea mbele hapo ili uweze kuona kile kitu ambacho alifanya Harmonize usiku ule wa jana kuamkia leo katika ukumbi ule wa Masaki. Sasa tunaonyesha wazi kabisa kwamba party alifanya Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang, akiwemo chawa wake, akiwemo wasanii wenzake, akiwemo na watu baadhi ya timu hiyo ya Konde Gang katika uwanja ule wa Masaki. Hivyo basi baada ya kurudi nyumbani mambo alikuwa ni mengi kwelikweli usiku huu leo hii mchana mambo alikuwa ni mengi kwelikweli na mambo alikuwa tafani katika upande wake wa yeye na timu yake nzima ya Konde Gang. Sasa kuna bale ambayo imekuwa ni aibu kidogo ambayo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona ili ni jambo ambalo limetokea kwa timu kubwa ama kutoka kwenye record label kubwa kwelikweli hapa Tanzania. Nazungumzia Konde Gang Music Worldwide katika nchi hii Tanzania. Bwana, nikumbushe tu kwamba moja kati ya record label za wasanii wakubwa basi huwezi kuikosa kuitaja hii ya msanii huyu Harmonize ama Rajabu Abdulkadir Tembo kutoka pale mbuga ya Chitoli Mtwara. Sasa tunawaza kabisa kwamba baadhi ya wachawa wake ama baadhi ya watu wake ambao wapo karibu na timu yake hiyo nzima ya Konde Gang, namzungumzia mtu mzima H Baba, siku ya jana amezua kioja kikubwa kwelikweli na amekuwa akitia aibu timu hiyo ya Konde Gang Worldwide katika mitaa ile ya Mbezi Beach. Lakini nikwambie kwamba baada ya kufanya party hiyo Maison pale, lakini alirudi nyumbani, na hii ni taarifa ambayo imekuwa ya muda mfupi, yani masaa machache nyuma, walikuwa na kipati kingine nyumbani. Baada ya kutoka Maison ndio kafanya kipande hichi kidogo mchana huu, unazungumzia mida michache nyuma. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba party ilifanyika pale Maison, lakini kuna party ndogo ilifanyika nyumbani muda huu mchache nyuma siku hii ya leo Jumapili. Hivyo basi nikwambie tu kwamba pale party inaendelea katika uwanja ule wa Salasala kati nyumbani kwake kabisa kwa Harmonize. Hivyo basi amealika baadhi ya watu na baadhi ya waandishi habari wamekuwa wakiwepo katika party hiyo kushuhudia kile kitu ambacho amekiandaa Harmonize na timu yake nzima katika party hiyo ama on party hiyo pale Salasala. Sasa tunawaza kabisa kwamba hiyo ni picha ambayo ukiangalia kushoto ni picha ambayo H Baba yupo katika swimming pool akiwa ameshikilia bakuli, na hilo ni bakuli ambalo lilikuwa ndani yake kuna supu ama kuna vitu vile ambavyo vimepikwa kwa ajili ya kupata msosi ama kwa ajili ya kupata lunch ya mchana. Hivyo basi hivyo ni wazi kabisa kwamba watu walipika na watu walikuwa wengi wakala wakashiba, lakini tunawaza kabisa kwamba H Baba akiwa kama msanii ama akiwa kama chawa wa timu hiyo ya Konde Gang ameshika bakuli huo, ameshika bakuli hiyo na akiwa katika ndani ya swimming pool akiwa anajaribu kumalizia malizia na akiwa anajaribu kukombeleza kombeleza msupu ambayo imekuwa ikibakia katika bakuli huo mkubwa kwelikweli siku hii ya leo. Bwana, hili ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa msanii mkubwa kama huyu H Baba ameshika bakuli la supu na anang'ang'ania kumalizia katika mida hii ya mchana, ukizingatia kwamba ni supu ambayo ilipikwa kwa ajili ya watoto wa kike, lakini yeye kama yeye H Baba amekuwa akisogelea hiyo bakuli na ameweza kuliiba bakuli hilo na kukimbilia katika mitaa ile ya swimming pool na ameweza kukaa katika kina kirefu cha maji ili mradi watu wasimfuate na yeye kama yeye aweze kumaliza supu hiyo peke yake ndani ya maji ya swimming pool. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba H Baba amefanya jambo ambalo limekuwa likishangaza watu na watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba H Baba anafanya vitu vya kushangaza na vitu vya kutia aibu, ukizingatia kwamba yeye ni mtu mzima na ni mtu ambaye ana wadhifa mkubwa katika timu hiyo ya Konde Gang Music Worldwide. Hivyo basi si sahihi kwa yeye kufanya vitu ambavyo amefanya siku ya leo katika uwanja ule wa Salasala, zungumzia nyumbani kabisa kwa Harmonize. Ukiangalia hapo ni picha ambayo hiyo ya kushoto ni picha ambayo ameposti Harmonize na akaandika maneno haya, akaandika bloody na pia akaweka emoji vya kuchekacheka, kimaanisha kwamba ni damu yake, lakini anafanya vitu ambavyo vimemchekesha hata yeye mwenyewe Harmonize na vimemshangaza sana, ukizingatia kwamba analeta maisha ya halisi ya Kiswahili kabisa katika timu hiyo ya Konde Gang Music Worldwide, ukizingatia kwamba hiyo ni timu kubwa na timu ambayo imekuwa ikiangaliwa na watu wengi ndani ya mwaka huu na timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri ndani ya mwaka huu 2021. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na inaonyesha uwazi kabisa kwamba blood wake ama shabiki wake ama rafiki yake ama mwanamuziki mwenzake kutoka lebo hiyo ya Konde Gang anafanya vitu ambavyo ni vya kushangaza jamii katika siku hii ya leo katika uwanja ule wa Salasala, zungumzia nyumbani kwake kabisa Harmonize. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba ni bakuli ambalo limejaa supu na limejaa mchuzi mwingi kweli kweli kabisa katika bakuli hiyo na katika jaba hilo ambalo ameshika mtu mzima hapo H Baba. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Ukiwa kama mdau kisha unatoa comment yako kutuambia, je, ni sahihi kwa msanii mkubwa kama huyu ama ni sahihi kwa mtu mkubwa kama huyu H Baba kufanya vitu ambavyo anafanya siku ya leo katika uwanja ule ama katika nyumba ile ya Harmonize, msanii mkubwa barani da Tanzania, ama sio sahihi? Na pia nikukumbushe tu kwamba Harmonize ameweza kurudi Tanzania na shows zinaweza kuendelea ndani ya nchi hii ya Tanzania. Hivyo basi watu wakae mkao kula wakisubiri rasmi kabisa show ambazo zinakuja ndani ya mwaka huu na show ambazo zinakuja ndani ya timu hili ya Konde Gang Music Worldwide katika mitaa ile ya Salasala. Bana, mambo ni moto kweli kweli, ukizingatia kwamba jambo hilo ni jambo la aibu, lakini yeye mwenyewe kama H Baba hajaonesha kutia aibu, hajaonesha kuonesha aibu yoyote ya kufanya jambo hilo katika jamii husika na katika jamii ile ya timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika mitaa ile ya Salasala nyumbani kwake Harmonize. Bana, ukizingatia kwamba H Baba ni msanii mkubwa na ukizingatia kwamba jana kulikuwa na harusi ile ya chawa yule wa Diamondplatnumz, namzungumzia mtu mzima Aristote katika mitaa ile ya Jangwani Simblezi, ukizingatia hata kwamba Mwijaku pia alikuwepo katika mitaa ile. Baada ya kutoka pale ndio akamia katika upande ule wa Mezoni katika pati ile ya Harmonize. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba baada ya Mwijaku kutoka katika sherehe ile ama katika harusi ile ya Aristote ndio akamia katika upande ule wa Harmonize ama katika party ile ya Harmonize, na sasa ninavyoongea sasa hivi yupo katika nyumba ile ya Harmonize pale katika jiji lile la Salasala katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Ukiangalia wazi kabisa kwamba wana enjoy siku ya leo Jumapili hii tulivu, wana enjoy katika nyumba ile ya Harmonize katika upande ule wa Salasala. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, ukizingatia kwamba Harmonize amekuwa akionyesha wazi kabisa kwamba kummiss mpenzi wake Brianna, ukizingatia kwamba hajarudi naye katika nchi ya Tanzania, hivyo basi amemtumia nauli ya ndege ili aweze kuja katika nchi ya Tanzania siku hizi za karibuni, na kabla mwaka huu hujaweza kuisha, basi atakuwa ameshafika mrembo huyo Brianna katika nchi hii pendwa ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na nikukumbushe tu kwamba uwe karibu na sisi na kupata habari zote za hapa town, na kisha unafanya bonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe, itakufanya uwe karibu na sisi na upate habari zote za hapa town, na utakuwa karibu na chimbo hili la burudani na habari za usanii kila siku zitakuwa zinakufikia katika channel pendwa hii ya East Vines. Bwana, langu jina ni Chapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.